Ninatamani kuona bodi ya valuers pamoja na valuers wenyewe tunakwenda zaidi sasa kwenye teknoloji ya kisasa, kwa maana vitu vingi siku hizi vinaenda kidijitali. Nimpongeze Chief Valuer na timu yake, sasa wanakuja na mfumo ambao kila kitu kitakuwa kinafanyika online, lakini ni vema vile vile kuona na bodi nayo ikiweza na sekta binafsi kuingia katika mfumo mzima wa kidijitali. Lakini vile vile mjikite sana katika kutoa mifumo ambayo inatumia sasa hivi teknolojia mpya, tunasema akili bandia AI, ambayo itatusaidia sana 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 katika kutekeleza majukumu yenu. Lakini pamoja na kuzingatia teknolojia na uendelevu, ni umuhimu kuhakikisha kuwa katika misingi ya taaluma yetu masuala ya uadilifu, weledi na maadili yanabaki kuwa thabiti. Bahati nzuri nimesikia hata kiapo walichokula hapa wathamini wapya na wameapa hivi vitu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba tunajikita zaidi huko.
Mimi naitwa Zidikheri Mgaya Mndeme, ni mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wathamini Tanzania. Bodi yetu hii ni bodi ya pili, lakini kwa maana ya awamu ni awamu ya tatu. Yaani kuna bodi nyingine ambayo ishamaliza awamu mbili na hii ya kwetu imeanza mwezi Juni mwaka huu 2024. Umeniuliza kwamba tunajipangaje kidijitali. Ni kweli kwamba valuation ni sehemu kubwa, sehemu muhimu sana katika masuala ya usimamizi wa ardhi, na tumejipanga kikamilifu. Ndio maana hata kwenye mkutano wetu wa leo, kama umeangalia zile presentation zetu zote zinalenga namna gani wathamini watatumia digital platforms au mbinu za kisasa za kidijitali za kukusanya taarifa na hata mara nyingine namna ya kuchakata taarifa zile katika kutengeneza taarifa zao za uthamini. Kwa hiyo tumejipanga, tunasisitiza na tunasisitiza sana kwamba kila mahala ambapo valuation inahusika wathamini wapate elimu ya kutosha namna gani watatumia mbinu za kisasa za ukusanyaji data kwa kutumia mifumo ya kisasa na kuzichakata kwa kutumia mifumo hiyo. Malengo tunayo mengi. Of course kazi za bodi zimeainishwa kwenye sheria na tuna mkakati ambao tumetengeneza wa miaka 5 ambao tunautekeleza sasa hivi. Sasa mule ndio malengo mengi ya bodi yameelezwa, lakini ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunasajili wathamini wa kutosha kwenye ngazi ya usajili kamili ili waweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi za valuation kwa akiwa na uhakika.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi naitwa Joseph Shewio, ni msajili wa bodi ya wathamini, na mpaka sasa tumesajili wathamini kamili ambao wanapata mafunzo ya bodi na kuhitimu wako 420. Leo tuna wasajili kamili 34. Ndio tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri awatunuku vyeti vya usajili kamili, jumla watakuwa 454. Lakini tunawasajili wale ambao wamegraduate, wametoka vyuoni, wanatakiwa kupractice kwa miaka 3 kabla ya kuanza mafunzo ya bodi. Hawa wako 912. Tunawathamini wasaidizi ambao wako 192 na tuna kampuni 86 za uthamini ambazo zinafanya kazi mbalimbali za uthamini nchini. Kiasi kikubwa tuna wathamini wanahitajika. Unajua masuala ya uthamini yanakwenda na kukua kwa uchumi. Mahitaji kama sasa hivi unavyoona, kuna mahitaji kama ya miundombinu mikubwa ya kitaifa ambayo inafanywa na miradi mikubwa ya kitaifa. Kuna wananchi, watu wengi sasa wameamka wanataka mikopo. Kuna mambo ya shares za makampuni ambazo watu wanataka kuzithamini. Kuna mahitaji ya mahesabu, kuna masuala ya insurance ambayo watu wanatakiwa kufanyiwa uthamini wa mambo mbalimbali. Kuna watu wanataka kuingia ubia kwenye mikataba ya mali zao. Kwa mfano kama mtu ana shamba lake au ana nyumba anataka kuingia nayo ubia kwa mtu anayetaka kuitumia kama kwa njia za matumizi kama ya residence au kiwanda au shamba ambalo anataka kuingia ubia na taasisi ya nje kwa ajili ya maendeleo yao, na mtaji wake unakuwa ni ile asset yake. Na asset yetu thamini tunaofanya sisi ni kuanzia nyumba, mashamba, ardhi, mali, shares ambazo unaweza ukashika, mali ambazo zinahamishika, share kwenye makampuni, Mitaji, bonds, securities za government bonds na securities, vitu vyote hivi vinaweza kufanyiwa uthamini, na magari, vyombo vya usafiri vyote wathamini wanahusika kuvitathmini, kuvifanyia, tafuta thamani yake na kutoa ushauri kwa wanaohitaji.
Jina naitwa Donald Byarugaba Rulamila. Kimsingi napenda kuishukuru kwanza serikali yetu ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili napenda kushukuru Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia katibu mkuu wetu Injinia Sanga. Lakini tatu, naishukuru bodi yetu ya wathamini kwa kutupa mafunzo ambayo kimsingi tulifanya mitihani, tukaenda uwandani, tukafanya mitihani ya uwandani, baadaye hapo tukawasilisha na mitihani ya darasani. Kimsingi mafunzo haya ambayo tumeyapata leo hii ni kwamba yanatufanya kuwa mahiri katika swala zima la uthamini wa mali zinazohamishika na ambazo hazihamishiki. Kimsingi mimi kama mthamini ambaye tayari nimeshakuwa mthamini kamili, baada ya hapa sasa nitakwenda kutoa elimu yangu kwa wananchi mbalimbali, mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali za serikali katika kutoa thamani halisi ya mali ambazo zinaweza zikahamishika na zile ambazo hazitohamishika. Lakini pia nitakwenda kutoa ushauri mbalimbali kwa wananchi namna ya kutunza mali zao, namna ya kufanya uwekezaji katika mali zao sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Lakini pia nitakwenda kutoa mchango kwenye serikali kama mimi nilivyokuwa mimi mtumishi wa umma, maana nitakwenda kutoa utaalamu wangu ambao nimeupata katika kipindi chote ambacho nimejifunza. Kwa hiyo kimsingi ni napenda kutoa shukrani za dhati kwa bodi yetu, na bodi yetu iendelee kukazia zaidi na hasa kwa vijana wanaokuja nyuma, ili tuweze kupata vijana wenye maadili na kutumia taaluma sahihi na kuondosha migogoro ambayo inatokana na uthamini wa mali mbalimbali.
Naitwa Diana Shozari Itabi, ni full registered valuer na nimehitimu siku ya ili. Tumelipokea vizuri kwa sababu sasa hivi ndo dunia inakoenda. Dunia inataka to embrace technology, na ili tukitaka tasnia ikue lazima na sisi kama wathamini tufike huko ili tuhakikishe kwamba kazi zetu za uthamini zinakuwa na tija kwa wananchi wetu na pia katika uchumi kwa ujumla, kwa sababu valuation inabeba nguvu nyingi sana katika kushape uchumi wa taifa.